Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, namshukuru Mungu kuwepo katika ibada siku ya leo na kuleta salamu rasmi mahali hapa. Kipekee salamu kutoka nchini Poland ambapo nilikuwepo kwa majuma karibu mawili hivi kwa ajili ya mkutano, na nimerudi juzi, na hivyo leo niko ibadani hapa katika kanisa letu kuu. Kwa hiyo tulikwenda kwa ajili ya mkutano maalum. Nchi ya Poland ni nchi ya kanisa la RC, lina nguvu sana katika nchi ile, na tuna ushirikiano mkubwa sana na kanisa letu la RC pale. Unajua Poland ndipo alipozaliwa Papa John Paul wa pili. Papa John Paul wa pili ni mji ni kwao, ndipo alipokulia na alihudumu kama askofu na akahudumu pale kama kiongozi kwa muda mrefu. Na tulitembelea chuo kikuu alichosoma, chuo kikuu cha Krakow, katika mji ule wa Krakow ambapo papa huyu alisoma na wengine. Ni chuo kikubwa sana, chuo cha zamani, kilianzishwa mwaka 1364. Kwa hiyo mpaka kufikia mwaka huu chuo kile kina miaka 658. Bwana asifiwe sana. Wenzetu wanajua kutunza vyuo vyao, na kwa hiyo utauona mji ule ni mji wa vyuo vikuu kweli. Kina wanafunzi 35,000. Kwa hiyo mjini ukipita ni mji wa vyuo vikuu. Tulikuwa na mkutano katika mji ule, mkutano wa kamati ya ibada na muziki ya fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani. Na kama mnavyojua mimi ni mjumbe katika mkutano ule, kamati ile. Tuko wajumbe 8 kutoka fungamano zima la makanisa ya Kilutheri duniani. Na hivyo nimebahatika mimi kutoka kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuwa mjumbe katika mkutano ule. Na kwa kweli nilikuwa Mwafrika peke yangu. Kwa nawakilisha bara la Afrika katika mkutano ule. Tuna wajumbe wengine kutoka Marekani, maprofesa wa muziki kweli kweli. Kwa hiyo hata ukisikiliza hizo note unashangaa kwamba ngoja tu nifungue sikio sawa sawa. Ni mkutano mkubwa ambao katika mkutano ule tunaandaa, sisi tumeteuliwa kuandaa upande wa ibada na muziki. Kuna mkutano mkuu wanaita General Assembly, fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani, utafanyika pale Poland katika mji ule wa Krakow mwaka ujao mwezi wa 9. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuandaa ibada na muziki, kusikiliza hizo note zote zitakazoimbwa. Kwa hiyo katika majuma hayo kazi yetu ilikuwa ni kusikiliza note tu siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ilikuwa mkutano mgumu kuanzia saa 2 mpaka hata saa 4 usiku. Tunaweka zile nyimbo hasa ambazo zitaweza kuimbwa katika mkutano ule. Utakuwa na wajumbe karibu 700 mwaka ujao pale Krakow. Na kwa hiyo tunapenda kushukuru. Na ule mji ni mji wa kimuziki pia, kwa sababu wana makanisa yao ya zamani kama wanavyosema, wana vyuo vikuu vya siku nyingi. Ni mji wa kimuziki. Kuna kanisa moja tumeona ajabu kubwa sana ambalo lina kengele ndefu. Unavyojua makanisa yao sio kengele kama ya kwetu, ndefu kabisa huko juu, na kila saa inapofika kamili inapigwa kengele kidogo, ile kengele imesetiwa kwa umeme. Lakini cha ajabu kuna tarumbeta inapulizwa. Ile wanaita kama kamsa, ile kamsa tunajua tarumbeta kwa sehemu ndogo tu, pa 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 kwa siku zote masaa 24, na anapiga mtu anapiga live. Tulikuwa tulishangaa sana, na si kwamba imeanza jana, ina miaka zaidi ya 300. Kwa hiyo anayestaafu, anayekufa anawekwa mpiga tarumbeta mwingine hivyo hivyo. Nafikiri hata hapa Cathedral tutaona tunaanzishaje kuona uwezekano wa kupiga ingalau watu wajue kwamba tuna cathedral hapa Lushoto. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na mkutano mzuri, nawaletea salamu kipekee ambao walikuwepo wajumbe wawili kutoka Geneva kwenye ofisi ya fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani. Tulikuwa na profesa anaitwa Profesa Dick Lange, yeye ni naibu katibu mkuu katika upande wa misioni na uinjilisti.
Kwa hiyo alikuwa kama mwezeshaji wetu katika mkutano ule, na kwa kweli kwa kuwa anatoka katika ofisi ya Fungamano la Makanisa ya Kilutheri Duniani, alitutuma salamu popote tutakapopita tuweze kuleta salamu hizi kwenu. Na kipekee katika nchi ile, kama mnavyojua vita, napotaja Ukraine, ni kweli vita ipo, watu wanapigana sana, na pale kuna wakimbizi wengi. Kuna wakimbizi wengi. Mchungaji umetaja mkesha wa kuomba ule siku ya Ijumaa. Niombe miongoni mwa mambo tunayokumbuka kuombea ni pamoja na vita ile, watu wanavyopigana pale. Na tumepata wakimbizi, pamekuwa na wakimbizi wengi pale Poland. Kuna wakimbizi zaidi ya 2,800,000. Na kwenye ule mji tulipokuwa, mji wa Krakow, kuna wakimbizi zaidi ya 100,000. Na hivyo hata juzi Jumapili tulisali kwenye kanisa pale Krakow, niliongoza ibada ya chakula cha Bwana pale siku ya Jumapili, nafikiri hata kwenye mtandao wengine wameona. Na pale katika kanisa lile wamejenga huko chini, makanisa ya wenzetu yana basement huko chini huko. Kwa hiyo wameleta vitanda vingi na magodoro mengi, kwa hiyo watu washarika wanapeleka vyakula kuwahudumia wakimbizi. Kwa hiyo tulisalimiana na wakimbizi pale. Lakini nilifurahi pia kuonana na msharika wetu mmoja kutoka dayosisi yetu, mtoto wa mchungaji Maka, binti yetu Salome ambaye anasoma katika chuo kikuu kule Ukraine, ni miongoni mwa Watanzania ambao ilibidi waondoke, kuondoka katika nchi ile, kukimbia, lakini amebahatisha kuwepo kwa nyumbani kwa profesa mmoja ambaye ni miongoni mwa Waluteri. Na hivyo ile siku nilipokuwa pale nilipiga simu ili Salome aweze kuletwa pale Krakow nilipo ili tuweze kusalimiana, kwa kuwa sasa ni msharika wangu kutoka huku, ni mtoto wetu. Kwa hiyo aliletwa siku ile ya Jumapili, tulisali naye na tukashinda nao mpaka jioni na baadaye wakarudi, lakini yuko mikono salama na anaendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Nawatakia baraka za Mungu tunapoendelea kumtumikia Mungu katika wakati huu. Tuombee kipekee sana mkutano ule mkubwa unaounganisha makanisa ya Kilutheri duniani ule mwaka ujao. Na basi mwishoni niombe kwa ajili ya jambo hilo, tunataka kuona kwaya zetu zinavyoimba. Mnaona jamani, ninawakilisha jambo hili kubwa. Sasa hata wakija ikawa ghafla wamefika hapa siku ya Pasaka, wakaja wale watu kutembelea usharika ninaotokea hapa Cathedral, waone kidogo kwa kweli mambo yako sawa sawa. Kwa hiyo naomba kukutana na kwaya zote siku ya kesho saa 10:30, kwaya zote za usharika wetu wa Cathedral, ili tuweze kuweka mambo yetu ya Pasaka vizuri. Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Mungu awabariki.